Kama huyo Diamond wenu huyo anategemea uchawi, Alikiba tu hategemei uchawi, anatumia uwezo wake mwenyewe.
Mbaya.
Ya, na kisimu cha tochi hichi siwezi kujua kama Alikiba katoa ngoma, lakini kisikia kwa dereva boda boda pale, ya najua kumbe mwana yupo.
Zamani.
Zamani.
Wewe umemtia mwanamke ujauzito, tunasikia dunia nzima. Diamond kampa mimba fulani, wa kazi gani sasa? Si anatuhusu mimba, si umemtia wewe?
Mimi ni binadamu, naweza nikaachana naye kama binadamu mwingine, tukagaferiana, mambo yakabadilika, mimi nikaenda na maisha yangu naye na yake.
E bwana, leo tunaye mwanamuziki Malengo. Ni mmoja wa wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. E bwana Malengo, mambo vipi?
Fresh kabisa bro.
Kama kawaida.
E bana, kama kawa mambo yanakwenda yani.
Mzee adimu.
E bana, ni adimu kweli kulingana na harakati za hapa na pale. Si unajua mipangilio ya majukumu tena.
Sawa sawa. E bwana, tuzungumzie harakati za muziki wa Bongo Flava zikoje kwa upande wako Malengo?
E bana, harakati za muziki wa Bongo Flava ziko vizuri tu. Umeelewa vizuri, lakini tu kwamba nizungumzie kwa hapa kwetu Tanzania. Umeelewa vizuri, hasa mkoa huu wa Dar es Salaam. Muziki wa Bongo Flava unajua ni ushindani. Umeelewa vizuri eh? Hilo lazima kwanza mashabiki watambue. Lakini mashabiki watambue kwamba sio wasanii wote tutaimba muziki mmoja. Muziki iko tofauti tofauti na kila msanii ana muziki wake. Kwa mimi kama Malengo kwanza najiamini kwa muziki ninaofanya mimi. Japo nina uwezo wa kufanya muziki wote, lakini upo muziki ambao hata nikimsikilizisha mtu leo anaweza akasema kweli Malengo unaimba muziki fulani. Yes, lakini mimi nafanya muziki wote. Mimi natembea muziki wote, najiamini kwa hilo. Yes.
Unaweza kunidokezea kidogo, labda una muda gani kwenye game ya muziki wa Bongo Flava?
Ya bana, mimi mpaka sasa hivi na miaka zaidi, ni mwaka wa 4 sasa kwenye game.
Mwaka wa 4 kwenye game ya muziki.
Mwaka wa 4 kwenye game la muziki.
Nikupe pongezi kubwa sana.
Ndio bro. Nashukuru sana brother.
E bwana, game ya muziki wa Bongo Flava siku zote inakuwa na changamoto nyingi sana. Labda wewe kwa upande wako tangia hii miaka 4 ufanya muziki wa Bongo Flava, changamoto zipi ambazo ushakutana nazo na zikapelekea kwamba da bwana natamani kuacha muziki wa Bongo Flava?
Da. Bana, mimi tu niseme ukweli. Changamoto ambazo zinatufikia sisi na zimenifikia mimi msanii, mimi Malengo kama Malengo, ambazo zilinirudisha nyuma kidogo ni kulingana na promo.
Promo.
Kwa sababu mimi nafanya muziki mimi kama mimi. Sawa, sasa kujifikia nifikie Malengo inakuwa ni ngumu. Hata sasa kuna vyombo vya media. Kimfano kupeleka ngoma radio, huwezi kupeleka ngoma hivi hivi. Umeelewa vizuri, producer wa media wa radio fulani akakuelewa kwa haraka. Sawa, huwezi ukapeleka video sawa kwenye TV yoyote. Sawa eh? Producer akakuelewa kwa haraka. Hizo zinahitaji gharama. Huwezi ukashoot video nzuri vile vile ukafanya production nzuri. Sawa eh? Watu wakaona kama video yako imekuwa quality bila kuwa na mizigo. Umeelewa vizuri, lakini Malengo kama Malengo, kama nitapata mtu sawa, kama hivi kwa sasa natamani kwenda Konde Gang. Je, nafikaje Konde Gang? Labda nyinyi PTVTanzania mnaweza mkaniunganisha na Harmonize, mkuu wa Konde Gang pale. Akanisikiliza na mimi nikaongea ya kwangu pale. Naamini nitatimiza ndoto zangu. Nikifika kwa Harmonize Konde Gang, kwa muziki ninaofanya mimi Malengo kama Malengo artist, nitatimiza ndoto zangu.
Pia Tanzania tuna lebo nyingi sana ambazo zinasimamia wasanii wa muziki wa Bongo Flava. Kwa nini wewe umeamua kwenda Konde Gang na isiwe lebo nyingine?
Nimeamua kwenda Konde Gang kwa sababu inayonifanya niende Konde Gang, ukifika Konde Gang kwa Harmonize pale unaweza kufanya muziki wowote. Wale hawana muziki wa staili moja. Kwa mfano H Baba ni msanii aliyekuwa na nyimbo zake kabisa, alikuwa ni msanii wa pekee. Huwezi kumfananisha H Baba na msanii mwingine. H Baba alipotea kwenye game muda mrefu. Lakini tazama Harmonize amejifikiria ni kipande gani ambacho atakava H Baba. Umeelewa vizuri, na amefanya vizuri kwenye ngoma yake mpya uliiona ya Harmonize ile. Amefanya vizuri ndani mna Awilo Longomba mle. Sawa, wamefanya vizuri. Kwa hiyo naamini kwa mimi uimbaji wangu mimi, hata kama siwezi kubana pua, nikifika kwa Harmonize anaweza akanisimamia vizuri na nikafanya kazi vizuri kwa muziki ninaofanya mimi. Kwa sababu naamini Konde Gang hawapokei muziki ya kufanana pale. Wala wanapokea msanii awe na uwezo wa kuimba. Sawa, haijalishi unaimba muziki gani, ila uwe na uwezo wa kuimba.
Bwana, kumekuwa na maneno mengi sana kwamba lebo ya Konde Gang ni lebo ambayo haifanyi vizuri kwenye game ya muziki wa Bongo Flava kwa sababu pale Konde Gang kuna vijana ambao wanafanya muziki, lakini vijana wale kama wamedumaa hivi, ni kwamba wanasema lebo imedumaa, ndio maana wale vijana hawaendelei. Wewe unaizungumziaje hii?
Mimi nikisema Konde Gang hayo yanakuwa ni maneno, lakini Konde Gang imesimama vizuri kwa sababu ukimzungumzia Ibra wa kipindi kile sio Ibra wa sasa. Ibra sasa hivi anameremeta na sisi tunamuona na tunamfuatilia na anazidi kukua siku hadi siku.
Umeelewa vizuri? Kwa sababu hata ukifuatilia magrupu mengine labda, sawa, labda ukizungumzia WCB, mimi naamini hata Mbosso Khan, sawa, Wakati yuko ya Moto Bendi anaenda WCB pale hakuwa vile. Umeelewa vizuri? Lakini sasa hivi ni mzee wa mapenzi, ni mzee wa malavidavi yule. Anazidi kukua siku hadi siku. Kwa hata wasanii waliokuwa Konde Gang wako vizuri na wanakuwa siku hadi siku, wao wanakuwa ni maneno tu. Lakini mimi mwenyewe na respect sana Konde Gang, ndio maana naitamani kwenda Konde Gang. Niende nikakae na mkuu wa Harmonize pale, nikafanye mambo makubwa na akinipokea, naamini nitafanya vitu vikubwa tu pale. Lengo langu na zumuni ni kuboresha mziki wa Tanzania. Sawa, na watambue kama kuna vipaji artist underground tuko chini, tunaweza, tukishikwa mkono tunaweza. Naamini kwa Harmonize sidhani kama atanipinga bro, sababu yule jamaa ana imani na imani sana na watu. Umeelewa vizuri, na anasaidia sana watu. Kwa lazima mimi nifike Konde Gang. Lakini kunipeleka Konde Gang na mimi ni nyinyi TP, kwa sababu sio mara yangu ya kwanza leo kunitembelea, nadhani leo ni mara ya pili mnanitembelea brother. Yes.
PTVTanzania tutakupeleka kwa Harmonize Konde Boy, au sio?
Ndio bro, mimi naamini mtanipeleka pale na nitafurahi sana. Nitawashukuru sana kwa sababu hata kunitembelea pia, yani nyinyi uwepo wenu nyinyi na usamini sana. Na naamini kwamba nyinyi mtanifanya mimi nifike kwa Harmonize. Langu mimi ni hilo na ombi langu kuu. Yes.
Sasa lakini kuna maneno kwamba ukishakuwa chini ya mtu kuna vitu ambavyo unakuwa unapunjwa. Wewe unaamini kabisa kwamba ukienda kwa mwanamuziki Harmonize Konde Boy hautapunjwa kweli?
Bana, mimi niseme mimi siwezi kumkalika punjwa. Hilo tu mimi namwamini. Sababu paka nimekaa nimechekecha, yapo magrupu kibao, yapo matagi kibao, lakini nimependa kundi la Konde Gang kwa sababu ya misimamo yake. Kwa mimi naamini nikifika kwa Harmonize, sawa, nitafanya vitu vya kueleweka na nitalizika na ninachokipata. Na tutakwenda sawa tu bro. Yes, kwa sababu naamini kabisa msanii kama utafanya vizuri, utaingiza mkwanja wa nguvu, utafika ukajisimamia vizuri, sio kubweteka, sio kufuata starehe. Ukaingiza mkwanja vizuri, hata malipo yatakuwa ni mazuri pia. Kwa hayo inakuwa ni maneno tu. Umeelewa vizuri. Kwa unapomwona msanii Konde Gang yuko pale kashalizika na alichokipata. Ushanielewa vizuri, yani kashalizika na alichokipata, lakini sio kama Konde Gang wamerudi nyuma au wanapoteza kipaji cha msanii, hakuna. Yani ni msanii kashalizika na mafanikio alionayo. Lakini hata ukimfuatilia kuna nani huyu rapa huyu hapa huyu nani wanamuita?
Country Boy.
Yes, Country Boy. Anafanya vizuri sana yule jamaa, alafu mimi mwenyewe namfuatilia sana Country Boy. Ni mtu ambaye ukimuona unajua kabisa anafaidika na matunda mengi ya Konde Gang. Kwa hiyo siwezi nikasikiza maneno ya watu. Wakati mimi nalifuatilia vizuri Konde Gang, nalifuatilia, ndio maana nimelikubali kundi la Konde Gang.
Umelikubali kundi la Konde Gang. Hivi unaweza kunidokezea kidogo labda wewe unaimba muziki wa aina gani?
Bana, mimi nafanya miziki mingi. Sawa, mimi na uwezo wa kuimba zuku, na uwezo wa kuimba bongo flava, na uwezo wa kuimba R&B. Yes, lakini kidogo nimedili sana kwenye bongo flava hapa. Umeelewa vizuri mchanganyiko wa vitu. Sasa tunapozungumzia bongo flava ni mchanganyiko wa vitu. Unachukua huku kidogo, unachukua huku kidogo, ili mradi ladha muziki ipatikane. Yes.
Unaimba nyimbo za aina gani, zile za mapenzi ama tu za mambo mengine?
Mimi naimba mapenzi, naimba maisha pia. Yes, lakini mapenzi ndio nimedili nao sana kwa sababu msanii kama msanii. Bwana, mapenzi kwenye, yani kwanza msanii kama msanii lazima ujue kama biashara iko kwenye muziki gani. Au biashara ipo kwenye soko gani la muziki, kwa sababu huwezi kuwa msanii bila kujua soko la biashara la muziki. Kwa mimi nimekuwa msanii kwa sababu nishatambua soko la biashara la muziki limedili kwenye pande gani. Asilimia kubwa kwenye mapenzi. Yes. Kwa mimi nimedili kwenye mapenzi kidogo.
Ukiangalia sasa hivi muziki umetawala sana kwenye mapenzi, unadhani kwa nini?
Unajua ndio maana nimesema hivi kwamba hata wasanii wanapofanya ngoma, sawa, wanakuwa na nyimbo nyingi za kufanya, lakini wanaangalia ni muziki gani ambao upo sokoni kwa sasa. Yaani nimezungumzia muziki ambao upo kwenye soko. Huwezi ukaimba maisha watu hawaelewi.
Wewe sasa hivi muziki ambao upo kwenye soko ni mapenzi.
Ni mapenzi, ni muziki wa mapenzi.
Nimeacha, nimeachwa.
Yaani iko hivyo yani. Ushaelewa vizuri, lakini jinsi gani utaimba muziki wa mapenzi? Watu wanataka muziki wa mapenzi, huo ni muziki wenye kuchezeka. Muziki wa mapenzi watu hata kidogo, hata kama anasikia asiwe na huzuni sana. Ushanielewa vizuri yani. Kwa ndio maana tukasema kwamba tunaimba muziki wa mapenzi, nafanya bongo flava. Yaani mchanganyiko wa vitu ili kupatia ladha mashabiki. Yes.
Unatamani kwenda kwa Harmonize Konde Boy. Wanaosema kwamba sasa hivi Harmonize Konde Boy anavimba sana mpaka anamvimbia aliyekuwa bosi wake wa zamani. Wewe unaizungumziaje? Ni kweli Harmonize anamvimbia Diamond Platnumz?
Unajua utofauti watauona. Sawa, alipofikia Harmonize kutoka Konde Gang hawezi akawa chini kama zamani. Ushanielewa vizuri eh? Mimi naamini kwamba yule ni bosi wa kujitegemea kwa sasa. Ushanielewa vizuri sijui. Kwa hata mwendo wake vile vile ni wa kujiamini kwa sababu tayari ana mafanikio ya kutosha. Hata mimi vile vile leo na kesho nitakapopokelewa na Harmonize kwenda Konde Gang, Akisha niona na kijigari hapa, unafikiri nitakuwa tofauti na wao? Siwezi kuwa tofauti na wao kwa sababu tayari nitakuwa na vitu fulani ambavyo vipo nitakama nifanya mimi angalau hata nijisikie kidogo. Kwa hivyo huo ni muonekano wa mtu yeyote anapopiga hatua kutoka sekta nyingine kwenda sekta nyingine. Kwa wanapomzungumzia Harmonize kwa maana vimba, ni kawaida yake na wamwache vimbe kwa alipofikia. Anavimbia matunda. Hawezi akawa kama mimi kwa sasa, hapana. Mbona wapo wasanii wengi akina Darasa pia wanavimba, akina Shetta pia wanavimba, akina Alikiba pia wanavimba, mbona hawazungumzii? Kwa unapoizungumzia Konde Gang eti Harmonize anavimba, alipofikia kwa matunda yale, basi wamwache avimbe. Sasa atavimba wakati gani? Sababu hata Diamond anavimba vile vile na ana sifa nyingi. Na kwa jinsi gani alivyo na ana matunda gani na ana vitu gani ambavyo anamiliki. Ushanielewa vizuri. Sometimes tunapitia tunafuatilia hata posti zao bwana. Ushanielewa vizuri. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Wewe Harmonize waache avimbe kwa sababu ya mafanikio.
Kabisa wamwache avimbe kwa sababu ya mafanikio. Yule jamaa kwanza kabisa hata ukimuona muonekano wake, wanasema msanii, ili uwe msanii kwanza lazima uwe na nini wanaita kwa kizungu nini? Appearance. Appearance yani muonekano. Ushanielewa vizuri yani. Ili kwanza muonekano. Yani muonekano wake tunajenga moja jamani artistic kipaji.
Harmonize
Harmonize yani muonekano tu unajua huyu jamani msanii. Umeelewa vizuri. Kwa msanii la msanii kwanza uwe na muonekano. Yani muonekano kwanza unakufanya wewe ni msanii. Ushanielewa vizuri yani. Huwezi ukamsisimisha shabiki kama huna muonekano. Hata ukipakwa poda bado. Umeelewa vizuri yani. Kwa hiyo lazima avimbe kwa sababu kwanza muonekano. Jamaa anafua la maana. Mkono mkono kweli.
anamvimbia Mondi au sio?
Flow hata anapoingia katika location. Ushanielewa vizuri yani. Kwa hiyo yuko vizuri. Kwa hiyo mwache avimbe.
Anamvimbia Mondi au sio?
Lazima avimbe. Lazima avimbe. Hata na kwa baadhi ya vile vile ya watu wake Mondi alishaanza kuwaonyaonya huku nyuma. Na walikuwa wanamfuatilia fuatilia kidogo. Si unajua? Lakini akatumia akili zake za kiutu uzima akamwambia tulieni kwa sababu hata blaza yenu ananitambua mimi ni nani. Kwa hilo namrespect sana brother. Sababu Konde Boy hajataka kushauti sana la nini.
Konde Boy.
Kamwambia kaka yenu mwenyewe anatambua sio hapa. Hata ng'ambo huko ananielewa mimi ni nani sababu tunakutanaga. Kwa hiyo respect sana yani.
Sawa sawa.
Yes.
Bwana, unaambiwa kwamba Harmonize anavimba sana kwa sababu anajua siri za Diamond Platnumz, eh? Hii ikoje hii?
Unajua ukimzungumzia Harmonize ni mtu ambaye alikuwa karibu sana na Diamond. Naamini hata show za nje sawa alikuwa kama mwakilishi. Kwa sababu ukimsikiliza Harmonize kwenye sauti zake, kwenye sauti yake na Diamond, unaweza ukasema Harmonize ni Diamond wa pili. Channel vizuri, hawa jamaa hawajapishana sana kwenye sauti. Ndio maana panapo wameleta mihemko na wameleta changamoto sana kwenye soko la muziki. Channel vizuri, na hata mashabiki nadhani wanalifurahia hili. Sababu huwezi kuwa na Diamond basi akawa Diamond peke yake. Sawa, kuna maisha unajua baadaye. Umeelewa vizuri, anaweza kaugua yule. Lakini wanapokuwa wawili wale inakuwa vizuri zaidi. Channel vizuri. Kwa hiyo ameleta chachu katika mziki, ameleta vitu fulani ni laza kwenye mziki yani. Kwa hata ushindani wao ni wa kibusiness inakuwa ni vizuri zaidi yani. Yes.
Wewe ni vizuri Diamond na Harmonize kushindana.
Yani ni vizuri mno. Yani vizuri mno kwa sababu mwanzo alikuwa Diamond na Alikiba. Ushanielewa vizuri.
Wa Kariakoo.
Lakini Kiba sasa hivi simsikii. Sasa hivi ni Konde Boy. Na Konde Boy anawakimbiza, sitaki kuongea unafiki. Konde Boy anawapasua vichwa WCB. Unaelewa vizuri yani. Yani anawapasua vichwa WCB, sio kwa labda jambo la kuficha.
Wape wembe, wape wembe.
Hilo liko wazi kabisa. Hata ukiingia kwenye mtandao, ushanielewa vizuri yani. Harmonize apoi mzee. Yani Harmonize apoi na akitoa ngoma abatishi. Yes.
Harmonize apoi.
Apoi Harmonize na akitoa ngoma abatishi. Konde Gang. Saruti sana brother. Nakuelewa, ndio maana nakuzungumzia. Na simzungumzii kwa mabaya, namzungumzia kwa mazuri. Kwa sababu kila kitu kinajieleza. Kienda kwenye mitandao, kwa ni vitu ambavyo vipo live. Yaani watu wanafuatilia na mashabiki wanafuatilia. Yes.
Sawa sawa. Kitu gani ambacho Harmonize Konde Boy alikifanya kikakukwaza kidogo kwamba da Harmonize hapa mbona kama kanitibua hivi ama amenichanganya hivi?
Unajua kipindi cha nyuma kidogo nilisikia kwamba yule jamaa anataka kuingia kwenye siasa. Ushanielewa vizuri? Pale kidogo ile jambo mimi lilikwaza kidogo. Yes. Ndio kitu hicho tu mimi ndio kichwa mstuko. Sababu wewe kama artist alafu tena sisi wengine tulikuwa tunakutegemea, ukishaingia kwenye siasa hamna game hapo brother. Kwa siasa iache wafanye wenyewe ni siasa. Umeelewa vizuri? Mimi naamini siasa itakufuata. Itakapofika muda wako wewe siasa itakufuata. Ila kabla ya muda wewe achana siasa, fanya mziki. Uzidi kuwafurahisha Watanzania.
Au sio?
Yes.
Amrudie Kajala ama muache kabisa?
Sasa hapo kwenye mapenzi, kwa sababu huyu ni star. Umeelewa? Hapo kwenye mapenzi huyu ni star. Sasa siwezi kusema kama amemrudia Kajala, ni yeye mwenyewe mtazamo wake, kwa sababu lazima aangalie ni mtu gani ambaye hataki akimshika mkono wa kushoto ubavuni hapa. Ushanielewa vizuri? Kwa azi yake alionayo yeye Harmonize ataendana nayo. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo aangalie hapa. Mimi naamini tu kwamba kabla ya Kajala ana wengine pia. Sasa Ajaribu kufanya mchujo hapa, alafu ajue anaifanya vipi. Lakini Kajala vile vile ni dada yetu. Kwa hiyo sio mbaya akamrudia kama atakuwa ametulia, wakaelewana vile vile, maisha yakasonga mbele. Yes.
Bwana sawa, tumezungumza vitu vingi sana kuhusu kuhusu muziki wako na harakati nyingine ambazo unazifanya na kuhusu mwanamuziki Harmonize Konde Boy. Labda neno lako la mwisho sasa kwa Harmonize Konde Boy na lebo yake kwa ujumla, kwa sababu ni moja ya vijana bwana Malengo, unatamani usogee kwa Harmonize Konde Boy.
Kwanza kabisa neno langu la mwisho, kwanza nampongeza Harmonize sana. Sawa. Na mafanikio yana mambo mengi sana. Lai yangu wasiache kuwasaidia yatima na maskini wa hali ya chini wasiojiweza. Hata wale wagonjwa mahospitalini, hata kwa kila weekend, ikiwezekana kwa mwezi mara moja brother, kawatembelee. Kuna watoto wadogo kule, kuna wazazi wa kina mama wako mahospitalini kule, kuna wengine ndugu zao wako mbali, kuna wengine hawajiwezi kiuchumi, wako pale wamekwama. Kwa hiyo brother, umebarikiwa. Sawa. Nadhani kutoa ni moyo, Mungu atakubariki kwa heri. Hata mimi pia ukinipokea siwezi nikasahau wa chini. Nitawakumbuka hawa ambao nimekukumbusha leo wewe. Hilo mimi ndio ombi langu kuu mkuu.
Hii bwana Malengo, Instagram mpo?
Bana, mimi bado brother sijafungua account yote kwa sasa.
YouTube, Instagram, Facebook haupo kabisa?
Mimi nilikwambia kwamba nilikuwa kwenye kikundi fulani kinaitwa Top Man Bongo Music Manzese, ila nilimaliza mkataba wao. Na hao ndio walienda kunisajili BASATA pale. Ushanielewa vizuri eh? Na mimi nilikuwa kama mwenyekiti wa kile kikundi. Na uzuri kibali ninacho. Ushanielewa vizuri eh? Ninacho nyumbani pale. Kwa nilivyomaliza mkataba wao wale, basi tena tukaachana nao. Yes.
Bwana, shukrani sana bro.
Sawa bro.
Kama huyo Diamond wenu huyo anategemea uchawi, Alikiba tu hategemei uchawi, anatumia uwezo wake mwenyewe.
Ya, na kisimu cha tochi hichi siwezi kujua kama Alikiba katoa ngoma, lakini kisikia kwa dereva bodaboda pale, ya najua kumbe mwana yupo.
Zamani
Zamani.
Wewe umemtia mwanamke ujauzito, tunasikia dunia nzima. Diamond kampa mimba fulani, wa kazi gani sasa? Si anatuhusu mimba, si umemtia wewe?
Mimi ni binadamu, naweza nikaachana naye kama binadamu mwingine, tukagaferiana, mambo yakabadilika, mimi nikaenda na maisha yangu naye na yake.